Gani unaweza ukaniambia? Kuna kitu chochote cha kuniuliza?
Mimi kusema ule kweli, yani toka nimetumia hizi dawa,
Mm.
sababu mwanzo nilikuwa sijui kwamba na hiyo HIV, ila nilikuwa na tatizo la kichwa kikiamka kuuma kinauma sana.
Mm. Mm.
Toka nilivyoanza kutumia kichwa kilipotea.
Mm.
Baada yani ya wiki moja tu kutumia, nikawa najisikia nikiwa nikitumia chai najisikia comfortable kweli.
Mm.
Yeah. Mpaka sasa hivi kichwa yani sikisikii.
Kichwa hukisikii tena.
Sijawahi kunywa Panadol tena.
Kwa ulikuwa unaishi kwa Panadol, sio?
Nikikaa lazima ninywe Panadol au saa ingine mpaka nasema labda mwanga wa simu ndo labda ulikuwa unaniumiza,
Mm.
lakini simu natumia vizuri tu.
Mm. Na hakuna changamoto yoyote.
Na mfumo wa naniliwa homoni nahisi yani zimebadilika toka nimeanza kutumia. Kwa najisikia tumbo linaniumauma,
Na tumbo hali
hata mpangilio yani nikinywa ile dawa mpangilio wa tumbo wangu nahisi umekaa vizuri.
ya mpangilio uko sawa sasa hivi. Mm-hmm. Mtu aliyekuambukiza unaweza kuwa na taarifa naye?
Siwezi kumjua,
Mm?
siwezi kumjua.
Huwezi kujua. Huwezi kujua. Lakini sababu hasa ilikufanya upime ni ipi? Yaani kusema mimi labda na changamoto hii ndio chachu cha kugundua
Nilikuwa niko vizuri tu kazini ndo kulipima.
kazini.
Nilikuwa niko mara mwisho nilipimaga mwezi wa 6 mwaka jana.
Mm-hmm.
Tukaja kupima mwezi wa 4 juzi.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Eh, eh,
Mm? A. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
nakunywa maji mengi.
Hayana idadi.
Ile ya asubuhi ninayokunywa na bado kazini naishi napenda kunywa maji.
Mm. Mm-hmm. Uzito wako uko kiwango gani?
Ulikuwa 68.
68. Huwa unalala saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3 usiku.
Naamka saa 11.
Au unaga tabia ya kutizama hizi michezo kwenye TV?
Nalala mapema kwa sababu ya mwanangu.
Unalala?
Mapema kwa sababu ya mwanangu, na toka nilivyoambiwa kwamba ujitahidi kupata muda wa kupumzika, napenda kupumzika.
Napenda kupumzika mapema. Mm-hmm. Hujui aliyekuambukiza. Ikitokea umepona, ni hatua ipi madhubuti kwako unaiona ukuichukua mwanzo sasa hivi utaichukua?
Kwanza nimeamua kwanza kutulia.
Mm?
Kwa chochote kitokea, labda nimesema nimepata muda mwenzangu nitakuwa makini kupima.
Mm. Ya, makini kupima.